Anaitwa Mary. Vipi unazungumziaje kuhusiana na mahusiano ya wewe na Mary?
Da, blaza, yani napo sidanganya yani.
Mm.
Yani mimi Mary kweli nilikuwa nampenda sana blaza.
Mm.
Sana yani kinoma.
Mm.
Nilikuwa nampenda sana.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Na moja kwa moja kwenye screen za Sadi TV tupo na kaka yetu hapa ambaye unamuona ni mtu ambaye anachakarika sana katika siku ambazo tumeweza kuzibahatisha. Ni kama hivi ambavyo unatuona tupo naye hapa, tunataka tuweze kupiga naye story kuhusiana na uendeshaji wake, maana akiingia road bana huwa aendeshi yani spidi spidi, yeye huwa hataki. Ni mtu ambaye anatulia sana na mademu anamshobokea sana katika vitu hivyo. Hapo tunataka tuweze kujua labda kuna changamoto ambayo iliweza kumtokea ndio maana huwa anaendesha taratibu, lakini sisi kama Sadi TV ngoja tuweze kuongozana ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Kama kawa wadudu.
Kama kawa kaka. Ududu kaka.
I say, naona leo hupo na chopa nyingine, labda kwa ile ambayo ulikuwa ukiitumia zamani, labda mliweza kushindana na bosi aiza uliona tu kwamba uweze kuchukua nyingine.
Da, mi blaza ile pale ilikuwa nyumbani.
Mm.
Ile pale iliuzwaga, hii hapa ni ya bosi.
Hapa ni ya bosi.
Ah, ni ya bosi. Kwa hiyo mimi natulia na hii hapa.
Mm. Mm. Na kwa nini mliuza sasa?
Ilitokea tu iuzwe tu kwa maana mimi pikipiki zilifungiwa, hata nilikuwa naumwa umwa kile kipindi ikabidi iuzwe.
Mm. Mm.
Kipindi pikipiki zimefungiwa ikauzwaga.
Ndio.
Kwa hiyo hapa hii ni ya bosi, kwa hiyo ndo natulia na hii moja tu hii.
Mm. Labda kwa wale wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jinako Msela ama Wara Wanamani 26 ama Wara ndo jina maarufu Wara.
26 namba hiyo.
Wara.
Kwa nini ulijipa namba sasa?
Mimi mwenyewe napenda sana usela.
Mm.
Ila mimi sio kwa ukorofi wa kukorofisha mtu, kwa kutulia tu yani.
Mm. Na watu wanakukubali sana hadi wazee.
Sio kwa fujo. Ni baraka kutoka kwa Mungu, unakuishi na watu vizuri sana.
Vipi labda ushawahi kutoka labda kwenda kufanya kazi za uboda nje?
Ila kupiga ruti za nje kwenda Makere, Mfugwe, Kasulu hapo nishafika kitambo sana.
Mm. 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 Kwa barabara ya kwenda Kasulu unaijua vizuri.
Naelewa tena sana.
Vipi labda katika changamoto ambayo unaipitia labda barabarani, vipi kwa upande wako kwenye maabiria wako, labda kushakuwa na changamoto yoyote hadi ukafikia kuwa unaendesha spidi ndogo?
Kuna changamoto shapitiaga, unakuta abiria anakuforce endesha spidi.
Mm. Mm.
Hapo unaingia kwenye matatizo hapo.
Ndio.
Na kuna changamoto ishanitokeaga mpaka mimi kufikia kutulia hapa, nishapataga ajali kubwa sana sasa katika maisha yangu.
Mm.
Mfupa kuonekana, yani nilikaaga siku nyingi nikatibiwa, nilivyopona ndio nilivyokuja kutulia.
Mm.
Nilianza kama masiara kuendesha mwendo mdogo tu, jaribu jaribu kitu cha mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Nikajaribu jaribu nikazoea paka hapa hivi.
Vipi ulipata ajali wapi kwani?
Ajali nilipata maeneo pale Kariakoo pale.
Maeneo ya Kariakoo.
Maeneo ya antene pale.
Mm.
Ndio nilipataga. Nakuja speed huko nataka kulalisha pikipiki kulazimisha ilale kwa nguvu sasa.
Mm.
Ilikuwa haiwezekani, ndio nikaendaga chini.
Mm. Sasa mfupa wa wapi ndo uliweza kuonekana?
Mfupa hapa.
Mm. Kwa maana kwamba ulikanyagwa na pikipiki aidha ulijigonga sehemu?
Yaani nitembea na pikipiki chini kwenye udongo afu mguu naenda buruza, naenda kuangurua na mchanga lao, yaani mpaka ngozi ilitoka mpaka kufika kwenye mfupa.
Mm. Du, pole sana bana.
Nimeshapoa kaka.
Maana pikipiki ina mambo mengi.
Ina mambo mengi sana kaka.
Unaona? Na walio wengi huwa wanaendesha vibaya lakini sitowataja majina. Maana pikipiki ina ufundi. Unaona? Ingekuwa tu kwamba labda ina ufundi watu wasingekuwa wanakufa. Alafu tena walikuwa ni watu ambao wana experience kubwa ya kuendesha. Vipi labda kwa upande wako unawafundisha nini watu ambao wanaendesha spidi?
Da, mimi sikafundisha mtu chochote kile, ila mimi mwenyewe naelewa maisha ni kitu gani na naelewa chichuma.
Mm. Ndio.
Kuna mablaza wengi ambao walikuwa naelewa chuma, mimi ni mdogo sana kinda.
Mm.
Hiyo inanipa uoga na mimi ndio maana naenda kwa kutulia sana.
Mm.
Taratibu tu kwa kutulia.
Ndio.
Wenyewe tu waangalie chuma hichi sio cha kwenda speed, taratibu tu aishi nacho hivyo hivyo tu yani.
Mm. Do. I say mimi nakukubali sana katika vitu ambavyo natamani tuweze kuvizungumzia siku ya leo, labda changamoto, maana changamoto huwa ni nyingi sana.
Haina noma kaka.
Hivi Kuna siku moja ambao niliweza kupata taarifa kwamba umefichwa zone ya 14. Ilikuwa ni kweli au ni uongo?
Kufichwa. Kufichwa vipi blaza? Kama sijaelewa hapo.
Yaani ulikuwa na binti ambayo ulikuwa unampenda. Sasa sijui ilikuwa ni tetesi za watu, sasa tunataka tuweze kujua kutoka kwako. Anaitwa Hanifa.
Naitwa Nifa. Hapana blaza. Huu ni uongo.
Huo ni uongo.
Huu ni uongo. Ila mimi niliwahi kuoa tu yani.
Uliwahi kuoa.
Kuishi na mwanamke fresh.
Tunatamani kujua maana inasemekana kwamba kulikuwa na binti ambayo ulikuwa ukiwa naye kwenye mahusiano ambaye alikuwa anaishi huko zone ya 14, ambako tunasema kwamba alikuwa amefichwa departure. Wamoja wanasema hivyo, wengine wanasema matante. Unaona eh? Anaitwa Mary. Vipi unazungumziaje kuhusiana na mahusiano ya wewe na Mary?
Da, blaza yani napo sidanganya yani. Yaani mimi Mary kweli nilikuwa nampenda sana blaza. Sana ni kinoma. Nilikuwa nampenda sana.
Sasa kulikuwa na kitu gani ambacho kisababisha wewe ndo ukaachana naye?
Changamoto mambo mengi sana. Ndio imesababisha mpaka mimi naye sasa hivi hatupo tena pamoja yani. Yakawa hivyo tu yani.
Na ukawa umelilia mapenzi kabisa.
Da, nimeumia kinoma sana blaza, yani sio poa. Nimeumia sana.
Vipi, ishawahi kutokea mara ngapi kwako kulilia mapenzi?
Da. Da, mimi ni mara moja tu.
Ni mara moja.
Mara moja yani blaza.
Do. Kweli kabisa.
Kweli blaza.
Ukatoa chozi kwa sababu ya penzi.
Katoa chozi blaza.
Alikuwa anakupa nini hasa?
Tafanyaje blaza? Yaani mimi tabia yake, jinsi ilivyo, upole, nini kutulia, ndio kilichonivutia mimi yani.
Mara ya kwanza kukutana na Mary ilikuwa ni wapi?
Mara ya kwanza kukutana naye, ile sema bodaboda kwenye mishemishe kaka, ndio nimekutana naye yani.
Ndio. Vipi labda akubaki na mimba yako?
Da. Mimba ya kwanza iliwahi kuharibika yani. Kuharibika kabisa blaza. Mimba ya kwanza ikaharibika.
Ndio. Sasa haukubahatika tena kutafuta nyingine?
Haikuwezekana blaza.
Au ndio ile sasa ukawa miaisho, demu akawa na miaisho mingi yani.
Miaisho mengi blaza.
Sasa katika kupita pita zako ukiwa na chopa ili hapa, labda ushaikutana na Mary ukawa umezungumza naye bana turudiane.
Sio tukikutana naye huwa hatuongei sana. Huwa ananiona tu anatembea.
Anatembea.
Huwa anatembea.
Sasa hajawahi kupigia simu bana nataka kwanza unipeleke sehemu fulani hivi.
Da, nakumbuka mwezi uliopita ndio alinipigiaga simu yani. Ndio hivyo blaza.
Do. Sasa kwenye uendeshaji wako kwa sasa hivi haujawa na mahusiano na mtu yoyote.
Sasa hivi sina blaza.
Kwa nini sasa?
Nimeamua kwanza niishi kwanza kisela kwanza, niishi kwanza hivi kwanza.
Maana unajua kwamba kwenye kuendesha kuna ile ukibeba mabinti wanakwambia niendeshe, niendeshe ka spidi fulani hivi. Sasa ukiendesha spidi unakuwa unabana clutch unaachia. Yaani unakuwa unakuta mwanamke anakuja kukuangukia kifua huko pa. Vipi labda haujawahi kuwa na matamanio labda na mwanamke yoyote?
Da, yani hiyo blaza unachoongea hapo. Yaani kwa kila bodaboda huwa kinamtokea. Inawezekana kabisa. Kwa kila bodaboda lazima imtokee.
Lazima afanye hivyo.
Afanye hivyo lazima afikirie mbali.
Au ndio ile unakomoa tu unataka ujue kwamba
Kuna wengine kweli yani unaweza fanya makusudi nini, katikisha hivyo, kaangukia huko hivyo, unyama tu yani.
Hivi wangapi ambao ushawafanyia hivyo?
Da, usinihesabu mademu wengi tu blaza. Mademu
Na naona walio wengi wanakukubali sana. Wara wara.
Utafanyaje blaza? Baraka tu.
26 hiyo.
26 hiyo inaondoka au sio?
Na ile pikipiki yenu ulikuwa umeandikia kabisa 26. Hata hivyo naiona hiyo hapo.
Hapo 26 hiyo.
Wara 26.
Yaani hapo inaondoka yani.
Do, eze umetisha sana.
Sana.
Sawa, mimi nimependa sana kwa muda wako na tumezungumza vya kutosha, lakini fanya mpango basi uweze kumrudisha Mary.
Nitafanya hivyo blaza. Kwa baraka za Mungu akibless. Unyama blaza.
Do, utaweza?
Itaweza.
Maana kapu yenu ilikuwa naipenda sana.
Sio mbaya blaza. Haina noma blaza, nakubali sana.
Na mtu ambaye upo naye labda ulikuwa naye kama mke wako, uliweza kupata naye watoto wangapi?
Da. Ni matatizo mengi blaza. Yaani
Ya kifamilia aidha ya yeye binti mwenyewe?
Matatizo tu ya familia tu blaza. Akaingiliana hapo nini? Kawa hivyo yani.
Du, hivyo usipoingia barabarani kwako unajisikiaje?
Da. Mimi blaza sikudanganya. Yaani mimi blaza mimi napendaga pikipiki sana. Yaani hapa ni mke wangu wa kwanza.
Ndo mke wako wa kwanza.
Kwa madogo janja mka mbini ambao wanapendaga pikipiki mimi nimo. Napenda pikipiki sana. Yaani hata nikose hela ni barabarani tuna na haswa. Nipo tuna pikipiki. Napendaga pikipiki sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba huwezi kazi zingine?
Naweza kazi zingine.
Kama kazi gani?
Kazi ambazo mimi naweza. Mimi hapa naweza kutafuta hela kuwa machinga naweza. Kazi za nguvu tu zozote zile naweza.
Kama kuuza nguo hivi unaweza ukawa unatumia intro gani kwa upande wako?
Da, mimi hapa design ya kuuza nguo ni zile tu nguo za mabisho yani. Mabisho wale wasanii hapo mimi naweza.
Wabembe wanaita vilamba.
Vilamba. Vilamba.
Zile pigo fulani hivi za
Kinyamwezi yani kibisho bisho fulani.
Du, aisee. Umetisha sana.
Haina noma kaka.
Ududu mwanangu.
Nakubali sana.
Sawa. Basi mimi nimefurahi sana kwa muda wako, kwa kupoteza kwa sababu ya kuzungumza na sisi. Na pia tumeweza kujua changamoto ambazo unazipitia. Lakini pia nimesema uweze kumrudisha Mary ili uweze kuwa naye kwenye mahusiano.
Sio mbaya blaza. Hiyo lazima uhakika.
Asante sana.
Haina noma.
Bwana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na Wara Wanamani, namba 26 hiyo hapo. Kwa wale ambao wanatufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wakina Mamilo, wakina Dapriska, wakina Ohanga wanafanya vitu ambavyo vinazidi kutusababisha sisi kama Sadi TV kuendelea mbele. Bwana, bila kumsahau Nembo, bwana, namkubali sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.